Imefika mahali sasa watu imani zao wameziweka kwenye chumvi, watu imani zao wameziweka kwenye maji, watu imani zao wameziweka kwenye mafuta, badala ya kuziweka kwa Yesu au kwa Mungu ambaye anaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, kutumia maji, chumvi, keki, sijui sabuni inaweza ikawa sio dhambi, na inaweza ikawa ni ufunuo wa kweli. Lakini sasa tatizo linapokuja ni pale watu imani zao wamezihamisha kwenye maji, wamezihamisha kwenye chumvi, wamezihamisha kwenye keki, wamezihamisha kwenye sabuni, na wakashindwa kumjua Yesu ama kumfahamu Mungu ambaye anaweza akafanya kupitia maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta mtu naenda kuchukua mafuta. Huwezi kumkuta mtu anasema kwamba naenda kusikia neno la Mungu linasema nini ili niweze badilisha maisha yangu. Ila atasema naenda kuchukua nini? Naenda kuchukua mafuta. Anaweza kawa hana shida ya kuonana na mtumishi. Anaweza kawa hana shida, ila anachotaka ni mafuta. Maana yake mafuta yamegeuka kuwa Mungu wake. Maji yamegeuka kuwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kwamba chumvi au maji ambayo unatakiwa uwe nayo leo ni Yesu mwenyewe uwe naye katika maisha yako, ambaye anaweza badilisha maisha yako, ambaye anaweza kukusaidia katika mazingira uliyopo ukaweza kuokoka na akakubadilisha kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakubadilisha kuanzia ndani. Sasa twende tukaangalie pia Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 25. Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 25. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaonja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hapa tunakuja kuangalia habari za Musa alipokuwa akitoka katika bahari ya Shamu. Walipovuka bahari ya Shamu wakakutana na jangwa la Shuri, wakatembea muda wa siku 3 jangwani bila maji, na maji hawakuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha kushangaza ni nini? Wakaja wakafika sehemu wakaona maji mengi na ni mazuri wanavyowatazama. Maji yanapendeza, yanapendeza kwa kuyatazama. Lakini kilichotokea ni nini? Yale maji yalikuwa machungu, yalikuwa hayanyweki. Yale maji yalikuwa afanyeje? Hayanyweki, yalikuwa machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalipokuwa machungu, wale watu wakaanza kunungunika. Wanamwambia Musa, haya maji ni machungu na unatuleta huku, tazama unataka tufe na kiu sasa katika jangwa ile. Lakini Musa akapata ufunuo kutoka kwa Bwana. Akamwambia Musa, kuna mti wa aina ule, nenda kauchukue ule mti. Na ule Musa akaenda kuchukua ule mti. Na alipochukua ule mti akaja akautia kwenye nini? Akautia kwenye yale maji. Na ule mti ulipotiwa kwenye yale maji, maji yakawa matamu, wakanywa mpaka wakaridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanywa mpaka wakafanyeje? Wakaridhika, wakamtukuza Mungu aliye hai, kwa sababu amewafanyia muujiza huyo, amewafanyia miujiza hiyo. Kwa hiyo tunaona Musa pia alipata ufunuo mwingine ambapo alikuwa anaongoza wana wa Israeli.
Walipotafuta maji kwa muda mrefu, wanakuja kuyapata tena yakawa hayafai kabisa, yakawa hafai kwa kula. Kwa vile vile Musa